Asante mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo yetu haya ambayo tunatoa kila leo. Masomo mengi yametangulia yanayozungumza uwepo wa Mungu katika maisha yetu, lakini pia leo nimekuja kwa ajili ya kujibu maswali ambayo yameulizwa mara kwa mara, hasa katika dini zetu hizi ambazo zinaonekana kila leo. Maswali mengi yanalengwa juu ya vurugu zinazoonekana mitandaoni za Waislamu na Wakristo. Mara nyingi wamekuwa wakipambana sana, lakini muda mwingine imeonekana kwamba inaitwa maarufu kwa jina la midahalo na nini, lakini leo nimeamua kuleta somo hili kwa njia ya kipekee sana kwa ajili ya wasikilizaji, na nitatumia picha na mafungu mbalimbali kwa ajili ya kueleza somo hili. Katika Biblia kuna fungu moja ambalo linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 45 na lile fungu la 24. Mwanzo 45 fungu la 24. Fungu hili linasema akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Kwa nini awaambie msigombane njiani? Kuna sababu za msingi katika fungu hili. Alipoagana na ndugu, ina maana kuna maneno mawili, kuna ndugu na ndugu hao hawatakiwi kugombana njiani. Kwa hiyo nachokizungumza ni nini? Wakristo na Waislamu wanapaswa wasigombane kwa sababu ni ndugu. Na undugu unaosema, sisemei undugu wa kuzaliwa pamoja au undugu wa kufanyaje. Kwenye mambo ya ibada wote wako sawa. Namaanisha nini? Hawa watu wote wawili, haya madhehebu mawili, na yeta madhehebu mawili kwa sababu Wakristo wote wa Kipentekoste ni wa Roma. Lakini pia inaonekana kuwepo tofauti kidogo ya dhehebu lingine la Kiislamu. Lakini utanielewa vizuri kwa nini waite ndugu. Huko mbele tunakoenda utanielewa, na mwisho utaelewa majibu ya swali hili. Kumbuka somo hili linasema siri nyuma ya pazia. Siri nyuma ya pazia ndio tunaenda kuiangalia, kuna nini ambacho tunapaswa tujifunze. Lakini ili tuendane sawa sawa, jitahidi usije ukachanganya majina ya madhehebu na maumbo ya majengo. Madhehebu pia yamechanganya watu, lakini pia na maumbo ya majengo yamechanganya watu. Unachopaswa kufanya ni kufuatilia kile kilichomo ndani yake ili uelewe kuna nini. Katika Mwanzo 45 fungu la 24 ndiyo iliyotuonesha ya kwamba hata kama nyumba ina watoto wengi wanaitwa majina tofauti, umbo tofauti, unene tofauti, lakini bado ni watoto wa baba mmoja na mama yule yule. Kwa hiyo tutawatambuaje? Ndicho tunaenda kukiangalia katika somo hili la leo. Kwa hiyo Waislamu na walokole ambao tunaita na Wakristo wa madhehebu ya Kipentekoste wote ni wamoja. Na nasema hivi kwa nini? Wote ni watoto au tuseme ni dini za Papa, ambayo kwa lugha nyingine tunaweza tukaziita tukasema ni dini za Romani Katoliki. Ni vitu ambavyo unaweza usielewe kwa urahisi, lakini ukiendelea kunifuatilia vizuri utaelewa. Kwa hiyo Waroma pamoja na madhehebu ya Kipentekoste wote ni dini zote ni za kipekee sana, maana si dini za Waarabu kama tunavyosema, kama tulivyozoea, si dini za kina nani. Hawa wote ni dini za Romani, yani ni miliki ya Papa. Yapo mambo mengi tunaenda kujifunza, utayaona hapa. Kwa nini wanaitwa ndugu? Ni kwa sababu dini hizo unazoziona chanzo chake chote ni kile kile ambacho tulikiona katika somo lililopita kwenye historia ya Masadukayo na wale Mafarisayo. Kwa hiyo ni ndugu, maana wanafanya yale yale ambayo Mafarisayo na Masadukayo wanafanya, kama vile Roma inavyofanya hivyo. Kwa hiyo ndivyo na wao wanavyofanya. Tushirikiane wote kusoma katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16. Ezekieli sura ya 16. Ezekieli sura ya 16. Kuna neno moja pale katika lile fungu la 44. 44 Biblia inaniambia hivi: tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako akisema, Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kama mama mtu alivyo ndivyo na binti yake alivyo. Maana yake ni nini? Mtoto anayezaliwa na mama, kuna vitu vya kuzingatia hapo ili uelewe kwamba mtoto ni wa nani. Tabia zitafanana na za mama na matendo pia yanafanana na mama. Kwa hiyo tabia za Wakristo wa Kipentekoste na tabia za Waislamu zote zinafanana na za Romani. Kwa hiyo dini hizi zina vyanzo vilivyo sawa. Yote matendo yao yote yanafanana kama tunavyoenda kuangalia kule chini. Chanzo chake ni Masadukayo na Mafarisayo. Utanielewa vizuri kama ulifuatilia somo ambalo lilitangulia, lilizungumza historia ya dini tatu za Yerusalemu. Sasa nitaanza kuzitaja moja baada ya nyingine katika vipengele 11 ambavyo vinaziunganisha zionekane kuwa dini moja. Kwa hiyo watu wengi wamebabaika na wengine wakachanganyikiwa baada ya kuona mambo kama hayo. Waislamu wanaponda sana Ukristo, Wakristo wanaponda sana Waislamu, lakini kitu ambacho si sahihi wanatakiwa waache, maana ni wamoja na ni ndugu zao. Tutaenda polepole, naomba unifuatilie kwa taratibu na mafungu hayo unayoyaona hapo huo unayasoma kwa makini, ikiwezekana uyafanyie kazi. Mafarisayo walithamini sana kutawaza, walithamini sana kutawaza kama tunavyoona, na hizi ni baadhi ya tabia ambazo mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake alivyo. Utanielewa vizuri. Katika Marko 7 fungu la 3 na la 4 utaona maneno yanasomeka hivi. 3 na 4, kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasipo nawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliyopokea kuyashika kama kuosha vikombe na midimu na vyombo vya shaba. Hayo pia ni mambo ambayo utayaona hata Waislamu nao pia kutawaza ni sehemu yao ya imani zao. Wanaita maarufu kama kushika udhu, wakimaanisha ya kwamba wapo watu ambao wamesalimiana nao njiani wakati wanaenda kusali wamewachafua. Hizo ni tabia za Mafarisayo ambazo zilikuwepo na Masadukayo. Unaona wakinyonya hapo vinasaba hivyo, na leo tunaviona vikitendeka mara kwa mara. Na Mafarisayo hao na Masadukayo walikuwa ni madhehebu ya Kiyahudi, nao pia walijiita walisali siku ya Sabato wakisema ni dini yao ya zamani, wakaacha dini iliyo sahihi wakaweka mambo yao. Kwa hiyo wakaiarifu dini, wakaanza kuabudu kinyume na Mungu. Ndio maana hata watu wote ambao wanakuja sasa kuleta dini zingine mpya zilizotokea baada ya hapo, nao wananyonya hapo vinasaba vile vyote ndio wanatumia. Uwe makini ninapokuwa nikieleza haya, maana niko najibu maswali ya waulizaji. Kipengele cha tatu, walimkataa Yesu na ufufuo katika Matendo sura ya 4. Walimkataa Yesu Mafarisayo na Masadukayo. Walipomkataa Yesu wakishirikiana wote Mafarisayo, Masadukayo kumkataa Yesu, na ndivyo unavyoona. Hicho ni kipengele kingine ambacho ni cha pili. Ndivyo unavyoona hata Waislamu nao pia walimkataa Yesu kama vile vile Masadukayo, na hadi leo katika viapo vyao wanasema umkatae Yesu. Ni kiapo mojawapo cha viapo au ni viapo vya dini hiyo. Matendo 4 fungu la kwanza na la pili. Hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Utaona ndio maana hata muda mwingine ukifuata vizuri utaona katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28, Mathayo 28 fungu lile la 11, utaona hapo wale wa hebu tufike kwanza uangalie, some vizuri hilo fungu, Mathayo 28 fungu lile la 11. Biblia inasema hivi, Mathayo 28, Biblia inasema Mathayo 28 fungu lile la 11 inasema, Biblia inasema na wale Biblia inasema na wale nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Utaangalia katika fungu la 12, wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Tumelala. Biblia inasema wakaja usiku wakasema ya kwamba muambie watakaowauliza ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku tulipokuwa tumelala, wakaiba mwili wa Yesu, wakimaanisha ya kwamba ulimwengu wote ukatae ya kwamba watu wakatae ya kwamba Yesu hakufufuka. Ndio ilikuwa dhana ya Mafarisayo na Waislamu pia nao utaona nakwambia aliyesulubiwa msalabani mara ni Simoni Mkirene, Yesu hakuweza kufa mara nini, maneno kama hayo. Kwa hiyo kumbuka sasa, mama yao mkubwa ni Farisayo na Sadukayo. Kwa hiyo hawa wote wananyonya pale vinasaba, na ndiyo maana tunasema mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake alivyo. Kwa hiyo utaangalia ni ikoje tunakuja kuona pia nao Waroma wanamkataaje Mungu, wanamkataaje Yesu. Wakati wa Agano la Kale Musa aliambiwa uwashe taa katika madhabahu, nyunyiza damu, weka maji, fanya nini, weka mikate yaoneshwa, wanafanya nini. Hayo yote yalikuwa ni yanamlenga Yesu atakapokuja mara ya kwanza. Sasa alipomaliza kuja, yalitakiwa yote hayo yaishe, yalitakiwa yote yaishe hayo, lakini sasa wao wenyewe wanayatenda hayo, wakimaanisha ya kwamba Yesu hajawahi kuja tena. Kwa hiyo utaona wanavyomkataa Yesu. Kwa hiyo ndio maana ibada zao zote ni ibada ambazo ni za kumkataa Yesu. Ukiangalia vizuri hata kwenye amri za Mungu nao pia wamezikwepa, maana zilitolewa na Yesu mwenyewe kwa mujibu wa maandiko ya Biblia. Kwa hiyo wakazikataa. Kwa hiyo utaangalia Mafarisayo, utaangalia Waislamu wananyonya kwa Masadukayo, wanamkataa Yesu, lakini pia utaona na Waroma wanamkataa Yesu. Utaangalia kwenye swala la kutawaza, wanatawaza tawaza kama vile walivyokuwa wanatawaza wa Mafarisayo na Masadukayo wote pia. Kwa hiyo ukiangalia katika Wakolosai 2 ndipo utakapoona kile ambacho ninakizungumza. Wakolosai 2, Biblia inaniambia hivi, Wakolosai 2 na lile fungu la 16 la 17, naam, fungu la 17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo hata Waroma wanapokuwa wakifanya hayo mambo, wakiwasha mishumaa kwenye altare, wakibusu altare, wakifanya nini, wanawakilisha ya kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka, kama walivyosema wale Masadukayo na Mafarisayo ya kwamba watu wote watangaze ya kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Ndio maana yake ni kwamba ukiwasha mataa na mishumaa na nini, ukanyunyiza damu kama wao wananyunyiza maji mfano wa damu ya kule katika hekalu la zamani kule jangwani, inaonyesha ya kwamba Yesu hajazaliwa na hajafa. Ndio maana wanafanya yale ya kale. Kwa hiyo wanaungana na Waislamu kumkataa Mungu. Utaelewa ya kwamba na kumkataa Yesu, utaelewa kwamba hawa wote wanafanana. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nataka nikwambie, ibada za kelele. Ibada za kelele katika Mathayo sura ya 6, ibada za makelele katika Mathayo sura ya 6, kuna kitu hapo utakiona. Hebu angalia vizuri hilo fungu, Mathayo sura ile ya 6, utaona katika lile fungu la 7. Biblia inasema katika fungu la 7 inasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Hapo tunaingia sasa, tunachanganya na ibada zile za Wapentekoste kama tulivyosema. Wapentekoste ibada zao ni za kelele kiasi kwamba wanahisi ndipo Mungu atakapowasikia. Waislamu utasikia muda wa azana, wa ibada ukifika ni kelele, maspika yako nje huko yanapiga kelele, watu wametulia usiku ni kupiga kelele, asubuhi saa 12 ni kupiga kelele, kuharibia watu usingizi, wakiamini ya kwamba kelele hizo zitawafanya Mungu awasikie. Na Waroma nao pia utaona kwenye minara yao kuna kengele zinagongwa alfajiri kuwaamsha watu, kana kwamba wamemsahau Mungu, kana kwamba wamesahau kwamba yupo Mungu. Wanaitwa kwenda. Kelele hizo za ibada zote zinafanana fanana. Kumbuka mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake anavyopaswa kuwa. Lakini pia kuheshimu mavazi kama sehemu ya ibada. Mavazi yameheshimiwa kama sehemu ya ibada. Kwa mfano, utaona katika altare siku za ibada Waroma wanaheshimu sana makanzu na nguo nyingi za mapambo, wakifikiri kwamba ni nguo takatifu ambazo kidogo zinawapa thawabu kwa Mungu. Waislamu nao kanzu imekuwa ni heshima kubwa sana katika ibada na katika maisha yao ya kiroho. Lakini uelewe ya kwamba hizo ni nguo za kawaida ambazo hata watu wanalimia mashambani. Ukiangalia Ulaya huko na kadhalika, utaona watu wanalimia mashambani mpaka na magereji wanavaa. Kwa hiyo hizo ni ibada za Kiroma. Lakini pia kuna tasbiri. Naam, tasbiri. Waroma wana tasbiri, wanazungusha shanga ambayo ni tasbiri. Lakini utakuja kuangalia Waislamu nao wanafanya hivyo hivyo. Sasa unajiuliza ni kwa nini wafanye hivyo? Usishangae, ni kwa sababu ni watoto wa mama huyo huyo. Mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake anavyokuwa. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa maji ya baraka. Maji ya baraka. Maji ya baraka, tulikuwa tunayaona maji ya baraka zamani kwa Waroma. Sasa Waislamu nao ndio wameshika kasi katika maji ya baraka, na pia utaona wale wanajiita wazee wa upako nao wanatumia maji na mafuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana. Alafu ukija kuangalia utakuta Waislamu nao pia wana mafuta sini ya mzaituni wakiwapaka wagonjwa ili waweze kupona. Hayo yote ya kazi gani? Kujiuliza swali. Hayo yote kazi yake ni kuenzi kile ambacho walijifunza kwa mama yao, na ndio maana hata leo wanafanya. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa michezo kwenye ibada. Waroma ndio walikuwa hawachezi zamani, na wakawa hawachezi pamoja na walokole, ndio wakawa wanacheza pamoja na Waislamu wachezi. Lakini Waislamu baada ya kuona mama yao anacheza, nao sasa hivi kaswida zao ni za kukatika viuno, wanaruka ndebe za hatari. Na kanisani utaangalia Waroma nao wanaruka. Elewa somo linasema siri nyuma ya pazia, maana mama wa mtu alivyo ndivyo na binti wake alivyo. Alafu kitu kingine, kuna kile kitu kinaitwa lugha ya kigeni. Lugha ya kigeni. Nikisema lugha ya kigeni utanielewa. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 33, Isaya 33, Biblia inaniambia katika lile fungu la 19, Biblia inasema 13, 33 fungu la 19, Biblia inasema hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewa nayo. Waislamu katika ibada zao ndipo utakapoona wanafundisha mambo ya kidini kwa lugha ngeni ili usielewe ukaja ukaokolewa. Na utaona hawezi kukuruhusu, japokuwa wanajitahidi sana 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 kidogo ya kwamba wafundishe Kiswahili, lakini ni mambo yasiyowezekana, maana mama yao naye anafundisha lugha ngeni kama vitu, kuna vitu kama katekumeni, maana utaona vitu vingine kama sakramenti, na ni majina ya kigeni ambayo ni magumu sana kuelewa kwayo. Kwa maana hiyo hata waumini huitwa majina ya lugha ngeni ambazo huwezi ukazifahamu. Kwa hiyo Biblia imetabiri na viko vinatimia. Kwa hiyo nikuombe wewe ambaye uliniuliza swali usibabaike. Haya mambo yako katika maandiko na yanazidi kutimia. Lakini kitu kingine Kinapatikana kwa mfano kama majengo ya ibada. Majengo ya ibada, ukiona kama majengo kama hayo hapo, utaona majengo yanavyojengwa, majengo ya ibada ya Vatikani, ndivyo utakavyoona misikiti ilivyojengwa. Utajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo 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 tu, maana lazima wafanye kama mama anavyofanya. Kwa hiyo tukiangalia kitu kingine, kipengele cha 10 ni kipengele cha mfungo. Mfungo. Mroma anaanza kufunga, akianza kufunga ndipo hapo hapo na Muislamu anafunga. Wote ni siku ndefu, mfungo mrefu, wanatofautiana kidogo tu, ila ni mfungo mrefu. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake anavyopaswa kuwa. Ibada ya sayari. Ibada ya sayari ndiyo kipengele cha mwisho ambacho ni utajifunza tukielewe ibada ya kuabudu sayari. Japo kuna kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4, Biblia inasema. Kumbukumbu la Torati sura ya 4, Biblia inasema fungu lile la 19 inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Ni inamaanisha nini? Waislamu wanathamini sana ibada za mwezi na jua kama ni kitu kitakatifu, na ndio maana utaona kuna mwezi wa Ramadhani. Biblia imezuia, lakini wanafunga kuona mwezi, wanafungua kuona mwezi, wakimaanisha ya kwamba wanafanya ibada kama za mama yao. Mama yao utaona katika wakati anatengeneza ibada ya Jumapili wakati wa mwaka wa 150 baada ya Kristo, utaona Yustino anaweka rasmi siku ya jua, yani siku ya jua ambayo ni Sunday, Mungu jua, ambaye tulimueleza na tutapata siku nyingine ya kumueleza vizuri nadhani katika somo lijalo. Kwa hiyo hawa nao mwezi, kwa hiyo wote wanaabudu sayari, viumbe wa Mungu wanaabudiwa, ambavyo ni kinyume kabisa na utaratibu ambao Mungu aliuweka. Lakini pia hawa hawa wanawaona kama ilivyokuwa wakati ule wa Mafarisayo na Masadukayo, walishirikiana kutesa hasa kumtesa Yesu na kukataa ibada yake, na ndivyo itakavyokuwa. Hawa wataungana pamoja pia, wataungana pamoja pia ili kutimiza malengo yao. Tukirejea katika somo lililotangulia, tunasema katika dini tatu za Yerusalemu kulikuwa kuna dini moja ambayo ni dini halisi ya Mungu aliyowapa Wayahudi. Wa Mafarisayo na Masadukayo wakaleta dini zingine wakisali siku ile ile, lakini wakiwa na malengo yao tofauti. Kwa hiyo hicho ndio tunachokisema, kama walivyoungana Mafarisayo na kuwatesa waliobaki wakitunza imani na ile dini ya Mungu ambayo Yesu alifundisha, ndivyo itakavyokuwa. Ni wakina nani ambao wamebaki nyuma, ambao wanasubiri kuteswa, na maana hao hawatakubaliana na mambo yao, hasa hasa ni Wasabato wale wanaoitunza kweli sawasawa na kile ambacho Yesu alikifundisha. Walipokuwepo waliwakosoa Wayahudi wa Kifarisayo na Kisadukayo kwamba mmeacha amri ya Mungu na kuyafata mapokeo yenu. Kwa hiyo rudini nyuma mkafanye matengenezo. Mkishafanya matengenezo mumwabudu Mungu aliye mfalme. Wakamtesa, wakakataa, wakamtesa mpaka tunaona na walivyogoma, ikafika sehemu mpaka na kusababisha kifo chake, ambacho watu wengi wanamkataa Yesu ya kwamba hajafa wala Yesu hajafufuka. Lakini katika Malaki 3 fungu la 7 ni fungu ambalo nakuachia utafakari. Kwa hiyo katika nikimaliza kusoma fungu hili na katika chaneli yetu hii utasubscribe ili masomo yakiwa yanafika yaanzie kwako uyaone haraka, na utoe maoni yako na utacomment hapo chini, utatoa maoni yako, na ikiwezekana swali unaweza kauliza na mambo mengine utafanya ili tupate kupanua na mawazo. Lakini pia somo lijalo nitalitangaza. Somo lijalo ni somo zuri sana ambalo linazungumza habari za nywele.
Nywele. Ukiangalia kipindi kilichopita tulitoa somo la nywele, lakini watu hawakuelewa, bado wanauliza maswali. Kwa hiyo tutalirudia tena katika somo lijalo. Usiache kufuatilia. Katika fungu la kutafakari, Malaki 3 fungu la 7, Biblia inasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Utakapomaliza kuelewa mambo haya, nahisi Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia na utajitahidi sana kumtafuta Mungu ili umwabudu Mungu aliye wa kweli. Mungu awabariki.